Katika kukabiliana na changamoto za waamuzi wa mpira wa miguu kushindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mchezo huo, Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kilichopo mkoani Mwanza kimeanzisha mtaala mpya kwa ajili ya kuzalisha waamuzi bora na wenye viwango. Hayo yameelezwa na mkuu wa chuo hiki wakati wa mahafali ya wanafunzi, ambapo amesema kuwa kumekuwepo na changamoto kubwa sana katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo waamuzi wengi wamekuwa wakishindwa kutafsiri sheria 17 za mchezo huo.
Tumeanzisha kozi ya uamuzi wa mpira wa miguu hapa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, kutokana na uhitaji na wanafunzi wanaipenda sana, na bado wengine wanaulizia nafasi za kusoma wakisema wanahitaji kujifunza uamuzi. Kwa hiyo chuo katika mitaala yake tumeiweka hiyo moduli. Tunaamini kwamba hii itakuja kusaidia katika kuandaa waamuzi mbalimbali wa mpira wa miguu, na tukifika hapo tutakuja tena kuanzisha michezo mingine.
Waamuzi wengi wanaingia katika uamuzi wakiwa hawana weledi wa kutosha. Sasa tumeanzisha kozi hii makusudi sana ili kuwavuta wale wote ambao wanaingia kwenye uamuzi wa soka pasipokuwa na ujuzi wowote, basi waje Chuo cha Michezo Malya ili kuweza kupata huu ujuzi. Tunajua kuna mashirikisho mbalimbali, hususani shirikisho la soka Tanzania linatoa kozi za uamuzi, lakini haitoshi, peke yao tu hawawezi kumaliza Tanzania nzima. Ukiangalia ligi kuu, sawa, tunaona waamuzi wengi wanakosea sehemu zile za wanapofanya maamuzi yao, sometimes wanakiuka sheria na taratibu au sheria zile za soka 17 za soka.
Mgeni rasmi katika mahafali haya akapongeza chuo kwa kuanzisha kozi hii, huku akisikitishwa na waamuzi waliochezesha mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga na Mtibwa Sugar, ambapo waamuzi wa mchezo huo waliweza kukataa goli la Fiston Mayele, mshambuliaji wa timu ya Yanga.
Kwa tunategemea ninyi kuendelea kufundisha haya mambo, yatatusaidia kupata marefa wazuri, kwa sababu ndio imekuwa kilio. Ndio imekuwa kilio. Sasa unaweza kuta ni marefa wazuri, lakini nao mambo yale wanapitishiwa huku, ngoja haijawa confirmed kwamba marefa yetu wanachukua rushwa, lakini unashangaa Mayele anafunga goli limekataliwa, unajiuliza imekuwa kuwaje pale? Yaani imekuwa kuwaje? Maelekezo gani yale? Lakini nafika tu zinafanyika mbinu tu kwamba lazima George Mpole awe mfungaji bora. Hapana, hatuwezi kuwabeba hivyo. Tufike pahala watu washindane kweli kweli. Kwa hiyo kama mmeamua kweli, na imani kwamba hata VAR sasa wizara itawanunulia ili watu waje kujifunza hapa.
Wahitimu katika chuo hiki wakaeleza vilabu vingi vya mpira wa miguu hapa nchini kushindwa kuajiri wataalamu wa lishe.
Namna ya ulaji wa wachezaji katika michezo kabla na baada ya mchezo pia. Kwa Tanzania hii asilimia kubwa ya vilabu vyetu vimekuwa havijihusishi sana na kuzingatia ulaji wa chakula ambacho kinaendana na mchezo husika, hasa hasa kabla ya mchezo, wakati wa mchezo, hata baada ya mchezo pia. Hivyo tunashauriwa sana timu zetu hizi za mpira, hata michezo mingine yote, ni lazima wawe na wataalamu wa vyakula kwa maana ya food nutrition ambazo zitasaidia wachezaji kuweza kupata nguvu ya kuweza kucheza, lakini pia kusaidia pia hata katika ukuaji wa wachezaji wadogo, lakini pia hata katika performance wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo ni rai tu nitoe kwamba vilabu vingi vimekuwa vikiendesha michezo kwa mazoea, kwamba anacheza kwa sababu amecheza, lakini bila kuzingatia lishe, bila kuzingatia food nutrition ambayo inakuwa na uhusiano mkubwa sana kati ya performance ya mchezaji, lakini pia na performance ya uwanjani pamoja na afya ya mchezaji husika. Kwa hiyo jambo la msingi la kuzingatia, vilabu vyetu vinashauriwa lazima wawe na wataalamu wa lishe ambao watasaidia sasa kuleta ulinganifu kati ya performance ya mchezaji na chakula anachokula ili kiendane na uhalisia wa mchezo husika. Naam.
Shida inakuwa ni nini? Ni timu haziajiri hao wataalamu au wataalamu hawapo?
Shida mojawapo ya kwanza kuna uhaba wa wataalamu, lakini pia na elimu kwa timu zetu nyingi zimekuwa elimu sio kubwa sana kuhusiana na swala la lishe. Hivyo tunashauriwa sasa watu waweze kujifunza elimu ya lishe, lakini pia katika vilabu vyetu viweze kuwa na watu ambao watatoa elimu ya lishe, lakini pia kushughulikia masuala ya lishe kama moja ya sehemu katika michezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.